Cha kiti cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC Raila Odinga anasema kuwa atakubali matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa AUC utakaofanyika Jumamosi wiki hii. Raila Odinga hata hivyo anasema kuwa ana imani kubwa atawabwaga washindani wengine na kuibuka kidedea. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa hii.
Zikiwa zimesalia siku 4 pekee, marais 48 kutoka bara la Afrika wakongamane Addis Ababa, Ethiopia kuchagua mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Viongozi wanawake katika chama cha ODM leo wamemwombea dua Raila Odinga. Maombi hayo yalifanyika katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi na yalihudhuriwa na Raila mwenyewe na mkewe Ida Odinga. Baada ya maombi, Raila Odinga alisema kuwa atakubali matokeo yoyote yatakayotangazwa baada ya kura kupigwa Jumamosi.
Nimeongea na viongozi wote wa bara la Afrika, wakikubali nitakuwa mwenyekiti wa chama cha Baraza Kuu la African Union. So wakakubali, kura itapigwa Jumamosi hii ambayo inakuja, sio mimi naenda, si mimi naenda. Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa, sivyo? Si mimi niko na nyumbani kwetu.
Raila anayehitaji kura 33 ashinde kwenye raundi ya kwanza amesema kuwa na imani kwamba atawapiku wapinzani wake na kuwa Mkenya wa kwanza kukalia kiti cha mwenyekiti wa tume ya AUC.
Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi ya Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa.
Mungu amsaidie apate hiyo kiti ambaye anataka, na akitaka si yake binafsi na bibi yake mimi, lakini ni ya Afrika nzima.
Juzi tulikuwa tunasema Tuesday, Tuesday, Tuesday. Leo tunasema Saturday.
You're prepared, you have the wherewithal, you have the capacity, you are a statesman to lead the continent of Africa in the African Union Commission.
Huku haya yakijiri, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametangaza kuwa atajiunga na ODM baada ya wiki 2. Hii ni baada yake kualikwa na gavana Gladys Wanga ambaye ndiye mwenyekiti wa kitaifa wa ODM na mbunge wa Makadara George Aladwa ambaye ndiye mwenyekiti wa ODM Nairobi.
Wewe toka UDA kuja kwa ODM, alafu tutembee pamoja.
Governor Sakaja, thank you because you stood with the party of Nairobi to make this event a reality. Na vile Aladwa amesema, fikirie hiyo maneno sana.
Nimesikia Aladwa na nimesikia Wanga. Dalili ya mvua nini? Dalili ya mvua ni nini? Mwenye macho haambiwi na mwenye masikio haambiwi. Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja.
Matukio haya yanakoroga zaidi hesabu ya ni nani atapeperusha bendera ya ODM kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino ni miongoni mwa viongozi wengine wanaomezea mate tiketi ya chungwa. David Muthoka, NTV, Nairobi.